Katika hali ya kushangaza, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, anamzungumzia Barbra Gonzalez, ameweza kuandika au kuposti ujumbe katika akaunti yake ya Instagram, ujumbe ambao ulikuwa na maelezo yanayoashiria kujiuzulu kwa nafasi hiyo. Na moja kati ya sababu ambazo amezitoa za kufanya maamuzi hayo ya kuandika barua ya kujiuzulu nafasi yake ya utendaji kama mtendaji mkuu wa Simba ni pamoja na kupisha viongozi wengine, kwani klabu ya Simba iko mbioni kwa ajili ya mkutano mkuu kwa ajili ya kufanya uchaguzi ambao watachagua viongozi wengine wapya. Lakini pia sababu ya pili ambayo ameweza kuiainisha ni kuhusiana na zile nafasi ambazo yeye amezipata kutoka katika sehemu nyingine ambako anaona kuwa kwamba atakuwa na nafasi ya kuzitumikia huku akiwa nje ya Simba. Ikumbuke kuwa kwamba mtendaji huyu alichaguliwa zaidi ya miaka 2 iliyopita baada ya aliyekuwa mtendaji mkuu Senzo Mbatha kuelekea katika klabu ya Yanga, na hivyo mwekezaji Mohamed Dewji na kumteua Barbra Gonzalez kuwa kama mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Kwa hiyo ni hayo tu mpenzi mtazamaji ambayo nimekusogezea siku ya leo kuhusiana na mtendaji mkuu wa Simba Barbra Gonzalez ambaye ameandika barua ya kujiuzuru nafasi hiyo. Nikuombe usiache kushare video hii, usiache kulike, lakini pia unaweza ukadondosha maoni yako, na nikuombe usiache kusubscribe. Asante kwa muda wako na support yako. Bye bye.